Habari Tanzania. Mimi naitwa Blandina Lukindo, niko na Malkia wa Huba hapa kwenye Utanga. Utanga bwana, Utanga kila Jumatano. Utanga kila Jumatano. Tunakusinga, tunakupa kahawa, tunakufanya hivi, lakini na habari tunakupa vile vile. Na elimu yetu tunakupa vile vile. Hatukuachi hivi hivi, hatukuachi hivi hivi. Sisi hatuko hivyo. Lazima tukupe habari kidogo. Ukiondoka mama umesheheni, umebeba lupesa lako. Utajua ujui.
Ukiondoka una faida yako bibi.
Utajua ujui.
Hey, kama ni bibi au babu, ukiondoka utele faida.
Utele faida. Basi bwana.
Hey.
Si tunamshukuru kwanza. Shukrani kubwa sana zimwendee Mariana akiwa maeneo barabara 11 pale hapa mjini Tanga. Maana tukisema 11, 11 kuna Dodoma huko. Hapa mjini Tanga. Mkoa wetu wenye istizai. Halo.
Mkoa wenye heka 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 heka.
Una mambo, mji mzito huu.
Mji ubebeki huu. Mji una idhilali huu. Hey. Tanga mna idhilali.
Una walimwengu si mchezo. Kikubwa tu ni hayo. Tunawashukuru wote ambao mnatutazama sasa hivi kupitia Thinkers TV, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Thinker, basi usubscribe pale na uweke kengele kwamba chochote kitakachotumwa basi wewe wa kwanza kukishuhudia. Tuko pamoja hapa mpaka muda ule tutakapokuambia bye bye. Lakini kikubwa kwenye Utanga leo bwana, mimi Malkia, mimi tusizungumze sana mambo yale ya mapenzi mapenzi. Leo kidogo taka tuzungumze elimu ya hasa jamii ambayo inatuzunguka. Kuna wale ambao bado hatujajaliwa kujenga. Tumejaliwa kuishi kwenye hizo nyumba za kupanga. Kikubwa tunachokipata basi ni hano. Hano. Hano.
Fimbo msagurano kampige mwana pakironda.
Hano.
Hey.
Haijalishi ni ya njiti au ya mpera. Ni hivyo basi, Malkia bwana. Zile nyumba zile tunazoenda kukutana nazo zile za kupanga.
Bwana.
Sisi. Tatizo unaweza kukutana na mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba mkorofi. Lakini wengine matatizo tuanza sisi wapangaji.
Wapangaji mama ndio wenye stizai. Wafolofi.
Utanijuaje mpangaji nina sabufa? Utanijuaje mpangaji mimi leo nanunua sabuni mpya kila siku nina sabuni za kufulia? Utanijuaje? Nikiamka asubuhi sabufa mama limecharada.
Utanijuaje mpangaji kama nina Hisense ya nchi 55?
GTV limradi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni walikotena.
Mama YouTube yote mama imeenea mjini. Nyinyi mna zenu vyumbani, lakini haifungulia yake mpaka nyinyi mnasikiliza yenu pia mwaiona yenu ya kero.
Mwasha mwazima.
Stizai za wapangaji hizo.
Wapangaji. Na kuna hiyo tabia hiyo ya wapangaji. Kama ni umeme mmeweka luku, kuna zile luku labda mwachanga 10,000 10,000 mwanzo wa mwezi na katikati labda ya mwezi au mwisho wa mwezi. Mweza mkachanga mara mbili ama mara tatu. Yule huyo mpangaji mmoja ama wawili, mkishachanga kama vile, ukiisha ule wa awamu ya kwanza, auliza umeishaje? Vile ukaangalia ile TV kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuwasha TV, kuwasha feni la juu, kuwasha la chini, kuwasha friji, sijui freezer, kuwasha uvioni hivyo.
Huyo anauliza umeme umeishaje ndani. Ngoja nikuhesabie vitu vyake alivyokuwa navyo ndani. Hapo alafu asema utaishaje umeme? Mimi sina vitu vingi vya umeme. Na pasi tu wanangu nawapigia nguo za tulia za shule na friji tu.
Kajisaulisha. Sasa hiyo pasi yatumia nini?
Sasa mimi huo umeme umekwendaje?
Hiyo pasi yatumia nini?
Ndio nakueleza ujue kama wapangaji wenye mitihani ni hao. Ana vitu vyote vya umeme akwambia umeme umeishaje? Hivi una akili wewe kama ni baba au ni dada?
Mpaka wajiuliza, huyu mzima kweli huyu?
Unajua kuna watu wengine wana utindu wa ubongo. Kwenye nyumba za kupanga mimi nakwambia. Yaani mtu ana vitu vya umeme alafu kutoa mchango wa umeme aminyana. Mama atakagombane na wenzie.
Yaani lazima.
Ikifika siku ya kuchanga bili ya maji lazima apambane.
Kitaamka.
Atapigana mpaka hata na mpangaji wake mmoja. Ikifika siku ya umeme lazima apambane. Yaani yeye anakuwa anaistizai tu kwenye maisha yake.
Muda wote kapanga kiminyano, yaani muda wote kapanga tabu.
Jamani, hivi nyinyi wenye viminyano hamtafuti mabanda yenu mkenda mkakaa?
Kwenye hiyo renta tena ikifika hiyo renta amia hivyo hivyo.
Jamani, hata kama hujaimaliza katie tope kwenye madirisha ukae, mna tabu, masumbua wenzenu kwenye nyumba.
Acha hiyo yote 9 10 mama.
Wale wakufua nao.
Kuna hiyo bili ya maji mama.
Wale wakufua mama.
Nyumba yafuliwa mama, kama kuna mzazi haijulishi kwamba leo ni Jumamosi, labda taraku ile Jumamosi ishajulikana kwamba Jumamosi ni siku ya usafi, si ndio? Kwamba Jumamosi watoto hawajaenda mashuleni, baba yupo, wewe upo, nguo mama ni hano. Sasa wewe ujulishi, Jumamosi, mama ukiamka ni Jumatatu saa 12. Wenzako pia wameamka saa 10 watakawafue. Mama kama umeieneza wewe, kama ni mzazi wa umeandika mabwende.
Kuna watu Blandina wafua saa 8 usiku, wewe ukishaamka saa 11 kama umemaliza zako kuswali, wasema saa hizi ngoja nikafue.
Ngoja nitoe nguo.
Ukifika mama kamba kuienea. Nyumba ina wapangaji 9, afua yeye kila siku ajaza kamba, atafuta ugomvi.
Kila siku afua yeye.
Alafu kamba, alafu huyo huyo kamba kaikuta sio yake.
Alafu huyo huyo ndio mwenye tabu. Na huyo ndio mwenye tabu.
Alafu huyo ndio mwenye tabu ya kulipa maji. Alafu ndo anefua matenga ya nguo mama, matenga kwa matenga.
Acha, acha. Akiamka asubuhi hivi avaa saa ngapi? Yaani mpaka wajiuliza mtu hivi hizi nguo zote zivaa saa ngapi? Jana kafua, leo afua. Yaani wiki nzima, siku 7 za wiki mama.
Mama kama ana vikojozi, watoto wake wakubwa, lakini mama astakafiru.
Dunia ngumu hii. Hello.
Umeme utumie mwenyewe, uambiwe utoe luku uminyane.
Kwani mimi nimetumiaje? Kwani imekuwaje?
Alafu mtu wa hivyo sasa kila siku Blandina yeye hawa wa mwisho kwenye kulipa.
Maswali mengi sana.
Hao watu wenye stizai ndio wenye wa mwisho kulipa kila siku, wenzao wote washalipa. Atawalaza siku 3 kama ni maji mpaka aje akatwe. Asi lazima awasababishie jambo.
Yaani ili mradi.
Lazima afanye hali hatari mtu wa namna hiyo. Watu wenye tabu wana mitihani. Lazima afanye hali hatari kwenye nyumba. Kama ni maji atawafanyia istizai mpaka aje akatwe. Mtoe na faini. Akiambiwa sasa faini tuichangie, we mwana.
Tuite na kati yeye ndo alochelewesha mpaka ikapigwa faini.
Yeye ndo alochelewesha mama, lakini pia kwenye faini haitaki. Jamani, wenye nyumba mkipangisha mpime watu vichwa.
Dunia ngumu sana hii.
Kuna watu wana matatizo. Mtume, kuna watu wana matatizo. Ha! Yahitajika wanaopangisha watafute waende hospitali kwanza waje na vyeti. Kuna watu ni wabovu Blandina. Hivi maji uyatumie yeye alafu usitaki kuyalipa? Una maana gani Blandina? Si ukorofi huo?
Sijajua maana. Yaani wewe asubuhi uamke na madishi na mabeseni na kila kitu. Ufue mama kuanzia Jumatatu, Ijumaa mpaka Jumapili, siku 7 za wiki.
Alafu akioga mama oga ndo saba kama maiti.
Unapomaliza wewe ile bili inapokuja waanza taabu. Hivi manako ni nini? Huwa watumia matope pale unapofua ama?
Hiyo ni hulka min madafiki, ni mtihani.
Ushakuwa wapika kwenye rice cooker. Ushakuwa wapigia watoto wako pasi nguo za shule, maana una watoto 6. Wapigia watoto wako pasi. Ushakuwa wewe washa TV kuanzia asubuhi, ukizimwa ndio wapanda kitandani.
Blandina, na watu pia wamekuvumilia na vitu vyako vyote, watu walipa sawa kwa sawa.
Watu wanyamaza kimya.
Walipa hela sawa kwa sawa. Lakini siku ya kulipa wewe ndio atakaupitishe. Pia waminyana. Pia atakaulize hii bili imekujaje kujaje?
Imekujaje vipi wewe hujijui yale majidishi unayotoa asubuhi ni vipi?
Bili haisabia, itizama umo kwa umo Blandina. Bili kila saa iangalia. Yaani watu wote wenye istizai ndio wenye tabu kwenye nyumba. Alafu na wao wenye nyumba wetu. Nyinyi wenye nyumba wetu twachanganya dini na siasa humu ndani. Mna mitihani wenye nyumba. Mitihani yao Blandina niulize ni ipi?
Ndio.
Sema mitihani yao wajanabili ya 200,000 ya mdomoni. Karatasi uonyeshwi. Karatasi uonyeshwi. Ukiulizwa nyumba ni yangu, nyumba kubwa nkuzimu, na mwenye nyumba yake ni yule anatembea nayo mgongoni, kobe. Mna tabu na nyinyi. Mmejenga nyumba kama mmejenga makaburi. Saa zote mnataka mnyanyase watu, wakati watu walipa hela zao walipi makaratasi. Mna tabu na nyinyi wenye nyumba.
Malkia akasema hivi, tuwachanganya dini na siasa.
Dini na siasa. Wapangaji na wenye nyumba wao.
Ni hivi, utakuta mama mwenye nyumba basi akishajua ndo mama mwenye nyumba tena atakavyojifutua atatoa kiduka mama.
Mama ni kobe atembea nao mgongoni Blandina. Ni kobe atembea nao mgongoni.
Nini bwana, watu wana nyumba zao, watu washakufa wameziacha.
Wana ila yao nyingine nayo. Wana ila yao nyingine nayo.
Ndio.
Kuzidishia watu hela. Kashapewa kodi yake ya miezi 6, asema kapewa miezi 5. Waizi wenye nyumba wengine. Pia mna hila, mwatuibia. Pia mna hila wenye nyumba wengine mwatuibia.
Waibaje sasa? Waibaje na wakati huo ushampa hela mmeandikisha na mkataba?
Acha dada, niache mimi nikizungumza vitu nazungumza vitu vyenye akili yangu vya umakinifu. Umo umo ndani ya mkataba asema alikosea, akufanyia kizungumpitu Blandina. Wana vizungumpitu wao wenye nyumba. Akuhisabia madeni ya nyuma, akuongezea hela Blandina. Wenye nyumba ana tabia kuongezea hela wapangaji. Sasa ukishakuwa wewe waona mwenye nyumba yangu nimemshiba mwenyewe ni mama au ni baba yangu wa hiari, na yeye ndo anapokukomesha sasa. Si saa nyingine watu mkataba ni wa mwanzo tu. Blandina, nataka nikwambie mambo ya nyumba hujui. Sisi wengine ambao hatukwenda shule, mkataba ni mwanzo. Tukishakuwa mkataba wako lijikaratasi lako la mwanzo, ukiingia kwenye ile nyumba inayofuata nkulipana mikononi. Humo ndo wanamtu zidishia kodi na kueleza.
Piga.
Wanaokaa na mikataba endelevu ni wale wenzetu waliokwenda skuli. Na kueleza. Waliokwenda skuli ndio wenye mikataba endelevu. Twaibiwa sisi kina watu maganga tusiokwenda shule, jumu jumlisha jumu.
Na kueleza ndo tunoibiwa hela za kodi. Ukishakuwa mkataba wako ule mara kwanza umeingia kwenye nyumba ule ugeni, wakaribishwa na jikaratasi mama. Ugeni ukishaisha mama, hela ndio alipa mkono. Ushakuwa huna walipa miezi miwili miwili. Umeona? Ile sita kamili huna, wapeleka miwili miwili utazidishiwa hela. Wa hivi.
Kwa hiyo hapo mbwa kala mbwa. Kwa hiyo na nyinyi
Ngwanda kala ngwanda.
kwa hiyo nyinyi wa mama wenye nyumba na baba wenye nyumba msitulalamikie sisi wapangaji. Mpangaji fulani ana tabu kulipa. Kumbe na nyinyi pia mna tabu zenu.
Na nyinyi pia mna tabu zenu, mwatuibia hela.
Mbwa kala mbwa.
Mwatuzidishia mikataba. Mwaipindua pindua mikataba.
Ila na sisi wapangaji na wenyewe jamani tuwaumizana wenyewe. Yaani hata kama wewe mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba wana tabu zao, lakini tusiumizane sisi wenyewe kwa sababu
Sisi wapangaji nao tuwaumizana wenyewe kwa wenyewe pia.
yani maisha.
Wapangaji hatutakani kwa sababu Blandina. Mkarangizo ya vumbui dona. Shakuwa kila Ijumaa pika pilau yako je na janayo. Ishakuwa mtu kila Ijumaa pika pilau yako.
Wajanayo kweli nakuona wajanayo hayo. Ni hivi. Mwenyewe tu leo umejisikia nina hamu na kijishingi 10,000 changu, kuna mama wa jirani hapo auza kijikuku cha shilingi 10,000, nina hamu nimwage miba yule kuku. Nina hamu tu nimwage miba, nimchemshe, nimkaange, lakini nina hamu nimwage miba. Uenda mnua kijikuku chako mama jirani kanuna.
Vitunguu saumu vingi, maana ndio vyenye fitna hivyo vitunguu saumu.
Mpangaji kananuna.
Huko viliko kama Lushoto ndio vyenye fitna vitunguu saumu.
Mwenyewe wajipikia tu kijimchuzi chako cha viazi, watupia tupia hivyo vitunguu saumu, basi imekuwa jirani kanuna. Ikifika saa ya kulipa bili aanza mambo, aanza kizaazaa.
Watu hawana hela lakini wala kuku masaa 24.
Sasa
Ujue au jealous never win huyo. Wewe ukiona mtu tu akerekwa na swala lako la kula, siku ya mchango umeme lazima akutililie.
lazima ataanza.
Ujue huyo ndio jealousy wako never win. Ujue ndio huyo huyo mind. Yaani kishafika tu kuna watu wengine hapa wajifanya kila siku hawana hela lakini wala kuku. Ujue huyo ndio unemkera huyo, alala macho na wewe.
Mpaka saa nyingine kijimfupa chaenda upande.
Nyumba za kupanga zina mtihani.
Hello. Kikubwa tu ni kuishi kwa upendo, ni kujua majukumu yako wewe kama mpangaji kwenye nyumba ya kupanga ni yapi. Na bili imekuja, watu wote wachange. Kama kimetokea tatizo, labda mfano bili imekuja kubwa ya maji, ni kujitathmini nyinyi wenyewe.
Inapigwa toto tu, inagaiwa basi. Alafu nataka niwaambie humu kwenye hizi nyumba saa nyingine nyinyi wakuu wa kaya, tuwaita wakuu wa kaya wenye nyumba. Saa nyingine muwe na fikra, muwe na fikra vipi?
Makobe haya tumalizie.
Una wapangaji wako wengine ni mabachela mama. Ukishaona kuna wapangaji wako wengine mabachela wanaokesha, wanakuja asubuhi tu kubwaga mbavu alafu wakatoka, lazima muwafikirie. Hamwezi kuwalipisha bili 15,000 watu ambao hawashindi nyumbani. Waja usiku tu kufata malazi. Mtu alala aoga mara moja tu, kufua fua siku moja umlipisha 15,000 bili.
Mwenyewe kajitahidi kudamka saa 11 afue akutana na mirundo imejazana. Huku kuna pensi, huku kuna masandarusi, huku sio kuna vitu, ili mradi kizaazaa. Nyumba kama ina mzazi haijulikani ina kitu gani. Jamani, kwa kitu gani lakini?
Muniambie.
Rabbil alamina.
Na nyinyi wenye nyumba msitoe bili za midomo. Mpo nyinyi wakubwa wa house, wakuu wa kaya.
Wakulungwa.
Wakulungu wakuu wa kaya. Mpo, msitoe bili maneno. Mtu wa bili ikija mwaga karatasi hapo watu watoe maneno.
Bili imekuja ya maji tupa.
Lakini nyinyi karatasi mwazificha chumbani, bili mwazitoa na midomoni. Mtu ukisema umekanyaga nyoka mkia, wataka ufukuzwe mama.
Tuelewe vipi?
Maana watu wengine hizo nyumba waona kama na majikaburi.
Wenda itwa mjumbe.
Unaitwa hapo mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti.
Mjumbe. Hey, mjumbe kaja ghafla.
Mpangaji simtaki, unataka umuondoe. Wewe ukishadai haki yako tu wenye nyumba maana mna hila. Ukishaonekana una akili, wafuata protocol, umesoma, wadai haki yako mama, wataka ufukuzwe kwenye nyumba.
Basi ndio unakuondolewa.
Ampeni haki, mapenda kizaazaa. Nyinyi wenye nyumba wetu mapenda tabu.
Wapenda tabu wapenda tabu, wapenda kiminyano, wapenda ugomvi. Yaani mpaka watu watiane midomoni.
Alafu saa nyingine wale wanaochanga vya 2,000 ndio wanaotetewa wale. Manake mwenye nyumba akiamka asubuhi afagiliwa nyumba, mama shikamo, leta nikufulie nguo. Maana kuna wapangaji wengine wanasitizai. Mwenye nyumba amfanya kama vile Mungu wa Kihindi.
Mungu duga.
Akipika kama Mungu Duga, akipika kampunguzia kibakuli, akifua kamchukua videra vile kamfulia. Basi aumiza watu wengine. Yule amkava kava kwa sababu amficha ficha kwa sababu amsaidia.
Amficha.
Hapana jamani, haki itendeke. Kesho kwa Mungu kuna kazi.
Kwa wote.
Mwenyezi Mungu angalia haki.
Hey.
Mpo wenye nyumba wetu.
Kazi kweli kweli.
Hajiji fanyeni Mungu wa Kihindi kama hizo nyumba ndio mmepewa dunia.
Hello.
Jamani, kwenye Utanga leo tumewazungumzia wote wawili, tumechanganya dini na siasa. Mwenyewe Malkia akasema tumechanganya dini na siasa, wapangaji na sisi wenye nyumba.
Na siasa na wenye nyumba.
Tuna tabu zetu na sisi wapangaji pia tuna tabu zetu. Natumai mtakuwa mmeelewa kitu gani ambacho tumekizungumza hapa sana. Ninyi wapangaji ambao mnapenda kufua kila siku, basi mpunguze mwakera wenzenu. Na nyinyi ambao mwatumia vitu vya umeme kutwa kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 6 usiku unapolala, punguzeni mwakera wenzenu.
Alafu ukifika kwenye bili asema yeye ana TV tu, mna deki za CD za la nini na umeme kama kitu gani? Mwingine akwambia mimi nina deki tu, deki pia zala.
Kutwa mwangalia hizo season.
Mwingine akwambia mimi nina kitu kimoja tu cha umeme, nina microwave.
Mwangalia season.
Pia ile ikizunguka sahani ni mtihani kwenye TANESCO.
Na nyinyi mwenye hizo rice cooker. Napika wali kwenye rice cooker tu mimi, wala hata sina vitu vingi. Alokuambia rice cooker ili umeme ni nani?
Na shanga.
Jitulize kasuku. Wapangaji na wenye nyumba mjitulize kasuku. Jitulizeni, maisha yaende. Utakapojaliwa mpangaji kujenga, hama. Na kuongeza sauti mwakera wenzenu nyi wapangaji.
Wenye masabufa, mara kuna wapangaji wengine wana majisabufa.
Asubuhi saa 12 umetoka nalo.
Mama tu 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 tu.
Kizaza. Jizuchu mama limetana nini? Sukari.
Kari.
Haya, sugar nini saa 12 asubuhi tumelala bwana.
Kuna nini? Saa 12 asubuhi watu wana mawazo yao, wengine hawajui wakiamka watakula nini.
Na wengine hatujui tutalipaje marejesho, basi imekuwa sukari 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 kitu gani?
Ninyi mijiziki tu.
Hapo ukuta hata ndani sukari yenyewe ya korobo imeisha. Mtu akuimbia sukari. Nyinyi bwana msitufanyie hivyo. Jitulizeni kasuku.
Msifanye inda, mnainda. Wenye nyumba mnainda.
Wenye nyumba na wapangaji, miguu imewaenda upande kama kitu gani bwana?
Mnainda
Mjitulize, miguu yenu imeenda upande tara.
kama magongo wa miogo.
Mwatuudhi. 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 Sisi kama wapangaji na sisi kama wenye nyumba pia twaudhika. Habari ndio hiyo. Na Utangani ndio kulikuwepo hivyo.
Na wenye nyumba mwache upendeleo.
Leo tumewazungumzia nyinyi wapangaji, tumewazungumzia nyinyi wenye nyumba, tumechanganya dini na siasa. Tara. Mimi naitwa Blandina Lukindo, Malkia wa Huba. Asante kwa Marian, asante kwa Thinkers Pub, asante kwa wote ambao mnatutazama kupitia Thinkers TV YouTube channel yetu. Asante kwa wote ambao mmetufollow kwenye Instagram page zetu, ambayo mimi naitwa Blandina Nukta Lukindo, yeye anaitwa Malkia wa Huba. Ni Malkia wa Huba. Asante kwa wote ambao mmetufollow kwenye Instagram page yetu ya Utamu wa Pwani, ni utamu_wa_pwani. Asante kwa wote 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 wote, tunawapenda. Jumatano nyingine.